Star TV habari.
Nadhani ulikuwa mwezi wa 5, mkuu wa wilaya alifika site na akaahidi kwamba kabla ya mvua kuanza litakuwa limenani, ili hii shida itakuwa, huu mgogoro utakuwa umeisha na mtaendelea na ujenzi baada ya kusimamishwa kwa ujenzi. Lakini tunashangaa mpaka hivi leo tumekuwa tukipigwa danadana, hata hatuelewi chanzo ni nini. Yaani tunashangaa hatuelewi ni hicho kigugumizi kinatoka wapi. Sijui nyuma ya hili kuna jambo gani ambao anashindwa kutoa tamko la kwamba endeleeni. Na maana huu mgogoro huko nyuma ulishapitishwa, uliisha, haukuwepo kabisa, na tuna vielelezo vinavyoonyesha kabisa kwamba ili swala lilishamalizwa na wenzio waliopita. Kuna wakuu wa wilaya waliopita, kuna madiwani wenye ushahidi kabisa na nyaraka tunazo, lakini hatuelewi ni nini kiko nyuma ya hili. Tunaomba tu watupe ruhusa tuendelee na kazi ya Mungu. Tunataka tumuhubiri Mungu. Watu wengi wameahidi, wengine wamekufa, wengine yani mambo mengi yanatokea kwa sababu ya wao kutucheleweshea. Na tumeingia ofisini mwake mara kadhaa.
Mimi ni mtu mzima, kila siku anasema njoo, miguu inaniuma, lakini ninaenda ili tupate haki yetu kwenye kiwanja chetu cha kumwabudia Mungu. Tena mimi nilimjibu pale nikamwambia, we kijana ni mtoto, labda hiki kiwanja ingekuwa ndio baa mngewapa, ingekuwa magesti mngewapa, lakini kwa sababu ni kiwanja cha kumwabudu Mungu mnatuchezea sana. Na kazi ya Mungu inaombea serikali, inakuombea hata wewe ulioko ofisini. Mungu ndio ametufanya sisi tupate kiwanja, alafu mnatusumbua. Watu wanatoa hela zao, wengine wanauza mboga, wengine machungwa, wengine nini, wanaleta tujenge kanisa ili tuabudu hapo. Lakini mpaka imefikia mwisho wanatusumbua kiasi hiki, mawe, michanga, mingine inabebwa huko. Yani alituambia hamtachelewa, hamtachelewa, kumbe anatudanganya. Kwa nini atudanganye kwenye haki yetu? Kiwanja ni cha kwetu. Tumebeba maudongo kujaza hapo. Ilikuwa mashimo. Ilikuwa mashimo huku, hakuna mtu anayepita hapo. Tumejenga kila kitu, tumejaza, kumekuwa kuzuri. Watoto wanacheza mpira kwa ajili ya kiwanja chetu. Kwa hiyo tunasikitika sana sana kutufanya sisi tuweke namna hii. Na utu uzee huu tunatembea namna hii. Yule ni mtoto mdogo na anatuona tunaingia ofisini kwake. Mtacheka, mtafurahi, mtacheka. Tutacheka lini sasa?
Na nilimwambia mimi sipendi kuanza kugombana na serikali. Biblia inasema tiini wenye mamlaka, na mimi napenda kutii wenye mamlaka. Na ndio maana ukiangalia kama mgogoro ulikwisha, mimi nilikuwa na sababu gani ya kumsikiliza mkuu wa wilaya sasa? Kwa sababu wakuu wa wilaya wenzake walimaliza mgogoro. Nilikuwa na pointi gani ya kumsikiliza mkurugenzi wa sasa, wakati wakurugenzi waliopita zaidi ya mmoja walimaliza mgogoro? Sasa kwa nini? Kwa sababu ya heshima ya ofisi. Ndio maana niliamua kusikiliza na kwamba na yeye nione, niweke rekodi kwamba na mwingine alikuja mkuu wa wilaya akashughulikia. Lakini kwa hili imeonekana kuna nia ovu. Alafu mbaya zaidi, anayewapotosha ni Duru Isa. Ukiangalia alipojenga ni jirani na sisi hapa, ili eneo alikuwa analitaka, na mgogoro uliotokea hapa, mgogoro aliyekuwa anautengeneza ni yeye. Hata viongozi waliokuwa wametangulia walikuwa ni nani? Wale viongozi waliotangulia, na wao walikuja kugundua anayetengeneza mgogoro ni yeye. Sasa kapata umea leo, ndo anatumia hiyo nafasi ya umea vibaya. Na kwa hili linasikitisha, kwa sababu yeye ndo anapeleka mbegu ya uongo, anadanganya alilevo eneo hili. Ana barua yoyote aliyoandikia Wachina? Mimi nilipokuwa naandika, niliandika barua kwa Wachina nije ni levo hapa. Nimeita watu mbalimbali wameanza kulevo hapa, watu kabla hata ya Wachina hawajaja kwenye hii barabara tumeanza kulevo sisi. Baada ya kuona yeye alikuwa analitaka hili eneo, lakini si hivyo tu, baada ya kuonekana kwamba hili eneo hawezi kulipata akachukia. Lakini sisi hatukujua kwamba alikuwa na mpango wa Wachina. Wachina aliwawekea mpango kwenye eneo la kwake kwamba wamwage nini vifusi, wamlipe hela. Sisi tulipoomba udongo ikaonekana ni bure, wakatujazia sisi na eneo letu likaonekana ni kubwa kuliko la kwake. Nayo kumbe tulimnyang'anya dili, nalo hilo likaonekana kwamba ni hasira yake. Lakini si hivyo tu, Amekuwa ni mtu ambaye anapotosha ukweli.
Ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mbeya kama zilivyo ofisi nyingine, moja ya kazi yetu kubwa ni kupokea malalamiko ya wananchi wetu na kuwasikiliza. Kwa hiyo nilipokea malalamiko ya kanisa hili la Gofan ambapo pamoja na mambo mengine ni mgogoro uliodumu zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo kwa muda nilipofika nilipokea mgogoro huu na tumefanya mambo kadhaa katika kutatua changamoto hii. Cha kwanza nilitembelea site kuona eneo linalobishaniwa na kupata maelezo yao kwa kina tukiwa katika eneo husika. Jambo la pili nikakaa nao zaidi ya mara tatu tukijadiliana hali ikoje na tutafute njia gani kumaliza hili jambo. Lakini baada ya hapo nikawashauri waende na kuwapelekeza waende kwa kamishna wa ardhi wa mkoa, kitu ambacho walikifanya nao wakawasilisha malalamiko yao na wakapewa majibu ambayo ni ya kitaalamu kama ambavyo mgogoro wao unavyohitaji. Kwa hiyo ikabakia jukumu langu la kukaa na mkurugenzi na mkuu wa idara ya ardhi kwa maana ya halmashauri ya jiji ili kuona changamoto hii tena tunaitatuaje, tuifikishe mwisho jambo hili. Na mpaka kufika jana usiku nimezungumza, nimechati nao na nikawapa kwamba waje ofisini Jumatano baada ya sikukuu za Christmas kwa ajili ya kuwapa way forward sasa kwamba ili wapate majibu hayo na kuona sasa tutakuwa tumemaliza changamoto hii bila tatizo lolote. Hizo ni hatua ambazo nimezichukua kwa makusudi mazima ya kuona mgogoro huu umedumu zaidi ya miaka 15. Ofisini nipo mimi sasa, jukumu langu ni kuutatua.
Big Star TV, habari.